Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ebana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mabingwa nchi mara 4 mfululizo. Hapo nazungumzia sasa hivi wapo katika maandalizi ya kuweza kukinoa kikosi chao. Wamekuwa wakiweza kushuhudia wakiweza kucheza michezo kadha wa kadha ili kuweza kukifanya kikosi chao kiweze kuwa bora na wakose visingizio ambavyo wanasingizia sasa hivi wapinzani wao Young Africa, ni kwamba kikosi akikupata nafasi ya kuweza kuungana, ndio maana unaweza kuona matokeo mabaya. Lakini kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi kupitia kocha mkuu Didier Gomes da Rosa amekuwa akiendelea kucheza michezo wa kaza ili kuweza kuimarisha kikosi chao kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao ligi kuu Tanzania bara, klabu bingwa barani Afrika na makombe mengine ambayo Wekundu wa Msimbazi wanashiriki. Sasa leo hii walikuwa na mchezo wa kirafiki na klabu ya Eagle FC kutoka kule nchini Rwanda. Mchezo huu ulikuwa unachezwa indoor, yani mchezo wa ndani tu, ulikuwa hauhusishi na mashabiki, lakini mchezo huu unaambiwa kwamba umeweza kumalizika kwa Wekundu wa Msimbazi kuweza kuibuka na ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Eagle FC kutoka kule nchini Rwanda, na magoli yao yakifungwa na Kibu Dennis. Unafahamu kwamba hili ni ingizo jipya, lakini bado alijaweza kufanyiwa uzinduzi. Unaambiwa kwamba hii ni surprise tu kwa ajili ya siku ya Simba Day. Pia kuna Bernard Morrison BM3, pia naye ameweza kupachika goli kwenye mchezo huu. Sasa CEO Barbara Gonzalez ameweza kutoa kauli yake baada ya kuweza kuona wamepata ushindi kwenye mchezo huo na hiyo klabu kubwa kutoka kule nchini Rwanda. Na mnukuu kile ambacho alichokisema CEO Babra, ameweza kutoa tamko lake kuelekea sijui upande wa pili ambako sasa hivi wanachezea maumivu ya kuweza kupoteza michezo yao miwili. Anasema kwamba timu inaendelea na maandalizi kwa ajili ya kikosi, wachezaji wako vizuri na kambi imetulia fresh. Nina imani malengo yetu yatatimia kama ilivyokuwa msimu uliopita. Na akamaliza kusema kwamba wanaohofia kwamba Simba msimu ujao kwamba itateteleka wajue kwamba wanapoteza muda wao, Simba itabaki juu. Hii ni baada ya kuweza kupata matokeo haya ya 2-1 kutoka kwa Eagle FC. Wekundu wa Msimbazi kuna michezo yao yote hawajaweza kupoteza mchezo, wameshinda michezo mitatu, wamepata sare moja, na sare hiyo ndio ilikuwa mechi ya kwanza waliocheza kule nchini Morocco. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.